Kiutiaji.
Hapa so far kitu sija like tu ni cost of living, but which I understand, but cost of living, because unajua me, I'm used to spending shillings.
Mhm. Right.
So I feel like hapa dollar, the way, yeah, iko expensive. But apart from that, it's a cool place. Alafu hizi stories are wild animals, weather, the fact that the weather is so unpredictable. Jua weather Nairobi najuaga nikitoka home na t-shirt na ni a certain month, I'm okay.
Mm. Mm.
Hapa jo, one minute ni jua, the next minute tornado. So hizo ma natural disasters and what
The next minute an Asian with a fat ass.
yes. Yes, you see.
But mwaka unaona government
Yeah.
imejipanga, si ndio? Hata natural disaster ikitokea, hata kukinyesha, kuflood kama hiyo, umesikia umesema ya stima, stima inapotea within a few hours, mmerudishiwa. Kenya ile maneno nimeona pale sasa, vile floods zimekuja, disaster kabisa, na hakuna hata unashangaa, yani ukitembea uone vitu unashangaa.
See? Like one of the most interesting things nilisikia ni lakes zote za Texas ni man-made. Unajua hivyo?
I think hata Minneapolis.
Yeah, hata za Minneapolis.
Yeah, because we got 1,000.
So Ian, unakumbuka nikitetea nani?
10,000 lakes.
Kuna
Thousand.
Na?
msana make noise. Who's that? Who's that? Kuna msana make noise kabisa. Wacha nitry kuona.
Si japatwa na rattlesnake.
Oh, ilikuwa Mato. I think Mato na nini.
Yeah.
So nilikuwa nasema lakes za hapa ni man-made, yes?
Anataka yeah, kuna sema? Mm.
Alafu one of the reasons za Texas, that is, because nimeishi Texas jo, I think ni more than a week.
Yeah.
So mpaka nasema hapa jo. Sasa hivi na feel hamuoni jo. So part of the reason walianzisha hizo lakes ni kufight floods. Achiki vile ufala wetu wanatry kuanzisha club.
Okay. Mm.
Au walisema since kuna floods wacha tutry kuanzisha. So nachiki kitu kama hiyo, like the leaders that we have. Unajua when as a country mmekaa chini mmelipa Safari Park a lot of money ati mmeenda national prayer, fuck your prayers bana, get to work. Unajua, so hizo ndio ujinga tunafanya. Kwa saizi ukikuja hasa kikamigi place kama hizi wanafaa kuuliza maswali kama hizo, like lake, hii lake ni man-made. Kuna lake fulani tuliishia, I don't know why I never recorded it, but kuna lake fulani tuliishia on Sunday last week.
Mm.
Nilikuwa naambiwa ni man-made. Wasona nini hicho? Wanasona inaitwa?
Ni bigi kabisa, inakuanga bigi.
Yeah. Alafu nikaambiwa zote za Texas ni man-made. I don't know how true that is.
Hata pia Minnesota, si unaona 1,000
Yeah. Oh, they you know
10,000.
the blades. Yeah.
10,000 lakes.
Yeah.
Like what the fuck bana? Hao ma leaders wa Kenya. Ile time wase wa Kenya tutaacha hii ujinga ya kuacha leader akue just like just because you are from a tribe.
Mm.
Like this is nonsense. Like Sakaja ni mse ametravel kunishinda, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Anajua hizi vitu. Why not try to be like hata anzisha Lake Sakaja. Like hii Lake Sakaja ni ya floods peke yake.
Mm.
Alafu apart from hiyo, atio maji wagaina captured during hizo floods, it's the same water that's now cleaned and then distributed to the people.
Mm.
Yeah.
We'd give Sakaja 15 years.
Mm.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Like Nairobi code is a guarantee wa say clean water.
Yeah.
Just guarantee us clean water.
Mm.
We'll give you a lot of time.
Yeah.
But ni ujinga, ni hizo maujinga zina happen Kenya. So kuna hivyo.
Yeah, kama ule MP wa Kibera, I just did a little stuff, like alifanya kidogo sana, then he was given time, like it was continuous.
Yeah, nani? Kwani sikusikii kwa nini? Nafaa kwa nakusikia kwa nini? Mnasikia kosa ne?
Eh.
Yeah, nimesikia kibonga about Kibera.
Okay, I think sikusikii juu na kusikia through.
Yeah.
Yeah.
I think you see wote tunatumia the same microphone.
Namsikia poa.
Yeah, 'cause yeah,
Mm.
Okay.
alipewa time more like na watu just because he did some kujenga shule nini nini.
Yeah.
Kenya, jenga shule, jenga hospitali, jenga like the important stuff in the community. Bro, utaka forever kwa kitu.
Yeah.
Yeah.
Like just do something. Like it can't just be about you.
Lakini
Yeah, unatengeneza eh.
unajua nini Mwaf? Ile mi huonaga na Kenya, unajua even hata citizens wenyewe they like mediocrity,
Yeah.
because utapata sasa mtu kama sasa wewe ukiongea hivi, mtu mwingine atakuja aseme kwa comments, "Hapana, Sakaja is doing a good job," juu labda amempatia 200 shillings. Sasa hapa unashindwa, what is a good job?
Sasa na hiyo ndo wa shida, si ndio? Mtu anakuja anatoa so mbili hapa, so mbili hapa, badala umuulize, we jamaa,
Eh,
Mm.
badala ya kunipatia hii so mbili, chukua ile nijengee job yenye itaniletea hii so mbili every week at least,
Patia opportunities kila siku.
exactly.
guaranteed money. Hiyo ndio shida. Ndio unaona wazee wanatokea wanapewa do,
Siasa ya Kenya ni verbal, si action. Yeah.
eh?
Yeah, hasa amekuwa
Siasa ya Kenya ni mdomo, si haikuangi action.
Wamekuwa na ujinga sana.
Lakini ile interview ya huyu anaitwa nani? Ule MCA anaitwa nani?
MCA Robert Alai.
Robert Alai.
Robert.
Walai.
Unajua venye aliongelelea about Nairobi?
Yeah.
Bro, ita take a very long time Nairobi ku watu tuwaenda cause venye aliongelea tu mambo na cartels.
Kufika where we want it to go.
Ati mpaka kuna watu wanaon mpaka parking lots.
Yeah.
Bro, that's serious.
Yeah.
Hiyo story ya parking lot niliambiwa na msee fulani wa taxi pia.
Yeah.
Like vile Nairobi unapata kama wochi. Unaona una kawochi fulani kana workplace, una kadharau.
Yeah. Huh?
Kumbe wochi ana own parking lot.
Anaon parking lot, yeah.
Au kuja mapema wana buy parking, alafu wanalipa watu wa kanjo kitu kidogo, alafu now during the day everyone who comes wanachukua so try to imagine how many people are going to come there for short stay.
Huh? Wengi.
So anakuambia short stay.
But hold on, hold on, Mwaf.
So yes.
Umesema huyu askari anaenda ananunua parking lots, ananunua hizo slots, si ndio?
Yes.
But he's also doing business.
Yes, he's doing business. Yeah. But unajua it's corruption.
Yeah, I don't fault him.
There's corruption.
No, but I don't fault him.
Yes, no, I don't blame him. I don't hata mimi mwenyewe I understand the business, but if I was the governor, fuck him. Unajua it's about Nairobi, it's not about him.
No, but hata hapa mi nikitaka kwenda kwa parking lot na ninunue car parking lot 10 for the day, I can do that.
But And then you can start hiring them out.
Yeah, but then I can, yeah, mtu mwingine akikuja ananiambia, "Wewe, nitakupatia hii for this much."
Okay, that's interesting.
It happens kwa ukienda kwa nini, ukienda kwa kuwatch kama football yetu. It happens all the time.
But
Okay.
Wewe unapata mtu anakuambia, "Hii ni yangu, we nilipe hii, weke gari yako hapo," and you're safe.
hata but unajiuliza kwa nini huyo soja yuko na job na ameingia hiyo job ingine ya kufanya hivyo?
Yeah, it's
Ni jili do yake ni toshi, do yake ni toshi.
Yeah, that's true. Yeah.
Unaona, ukiwa maafisa hapa mnaenda mnafanya job, mnafanya review job
alafu nini? Before mvua uko city gani? 'Cause oh, umesema uko Portland. Nini yako inakata jo? Internet ya Portland ni mbaya aje? Ni yake
mbaya.
Chapa, chapa speed test haraka utuambie. Yako ni what up, what down.
Umetuwekea nini hapa?
Either ni nini kasi hivyo kitu umeconnect nayo ndio iko na shida.
Ah, sawa basi jaribu tena.
Mtu anauliza
It's one of those two. Kuna mtu anauliza, "How do I join the live?" Wacha nirushe hiyo link. Alafu saizi Nairobi ni saa ngapi?
1:29 a.m.
Ah, 1:30.
Oh, ni 1:30.
1:30.
Oh shit, okay, bado ni mapema kiasi.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Acha cheki. Rogers amejoin tena. Acha nione hiyo nini. Alafu kueni kama Rogers ameturushia super chat. Rusheni super chat ukiweza kurusha. Rogers, bonga tusikie kama
Iko sawa sasa ama?
I think that's better now. Si ndio?
Yeah, nakusikia poa.
Kile nilikuwa nauliza tu ni huyo soja angekuwa amejengwa job iko sawa, anapata maraise, unaona, angekuwa anaingia kwa hiyo job.
Yeah.
Hiyo ndio shida hapo. Ukidunga job unafanyiwa review, kama umefanya job poa, cost of living ikienda juu, payment ina adjust hiyo, unaona vitu kaa hizo. So mtu akikaa the same pay for over 5 years nini, si itabidi ameresort kwa vitu zingine. Saa hizo unaona tax inaenda juu, kila kitu.
Yeah.
Eh? Alafu nasikia Ruto akisema hapa ati tunalipa tax hapa pia, but cost, mtu analipwa nini per hour pale Kenya versus hapa ndio alipe hiyo tax? Unaona, unafaa kujiuliza maswali kaa hizo.
Yeah,
But pia, I mean, tax mi ndalipa because najua yenye nafanya. Barabara yetu ni mzuri, hospitali ni mzuri. Nikienda, I mean, anywhere I go, government, whatever, passport ni haraka haraka. But sasa Kenya, what works?
Yes. Kenya hiyo ndio shida iko.
I mean, what really works? Nothing works there.
Kenya kuna hiyo shida.
Alafu cheki story ya tax, unapata ka this week debate yote ni ya mambo hiyo ndege. Anadanganya mara oh, alipewa sijui 10 million, alilipa 10 million akapata ndege na sawa Dubai. I mean,
Huyo msee amechoma.
Kwanza alisema, "Look at me, nakaa kutumia 200 million." I was
200 million.
Alichoma man.
there like, is that a joke?
Beshte gani watakutolea 200 million
Alafu
I think ile imechoma sana ni ile ati unalipisha watu tax for a personal car.
Mr. President, you want me to answer that? Yeah.
Mi paka nimerudi kuangalia gari yangu kaa nalipaga tax nikirenew plates.
Oh, okay.
But I don't like, no, it's a depreciation.
Nimekuwa nikishare link.
Huh?
Poleni, nimekuwa nikishare the wrong link. Kuna msee amekuwa akiitisha link ya Restream, mimi napatia na link ya Kosen.
tena?
Wasa make sure wame support si Kosen, Onsando.
On Sando.
Alafu unajua ni Kosen jana nilikuwa na msee wako wa Minneapolis, Josh.
Yupi? Oh, Josh.
Nilikuwa na mtu wako wa Minneapolis.
Ati ni American by birth.
Nani?
Yes, that's American by birth. Alafu grew up in Kajito. Like damn.
Nakaa Trans Nzoia by birth.
Yeah, like hiyo, cause wewe try kuimagine jo umegrow up na Kajitombe alafu unaona like there could have been better opportunities.
Eh, eh, eh.
Zile umediscover like over 18 years later just so
So by constitution yeye anaweza simama orezo wa US by birth.
Yep.
Because amezaliwa.
Yeah. But nimeseti link ya nini hapo tena, then wacha tucheki. So Lotona, asante sana for the super chat. Alafu wacha tubonge na Mr. Patreon. Mr. Patreon jo iza jo sija weza kudo content yote ya Patreon. I hope hauja unsubscribe. Tumekuwa huku hapa Kajitombe, hii Kajitombe mpya hii inaitwa America. The difference na hapa ni kuna vile hiyo time zone kabla ikaa ishike. Sasa vile imenishika saizi najipataga niko confused, kuna shit niduaje, so nimeenda nikineglect Patreon, but nitarudi big time. I think hata nikiweza kumaliza hiyo video ya nani mapema nitaiweka hapo. Uboy anaitwa nani? Video ya what's his name? Calvo Mistari.
Yeah, Calvo, yeah.
Yeah, ilikuwa nini? But hey, America imekuwa poa. So Mr. Gadhima ni aje?
Fiti buda, Patreon hata usipoweka kitu ni sawa. Na tuko hapo juu ya content pia.
Yeah, so unajua najua wewe una support una support, so msota nataka kusupport through Patreon pia unaweza baki umeisupport. But alafu wewe ulisema uko Virginia ama?
Mimi niko West Virginia ocha ingine.
Oh, uko huko. Huko ni land ya msee fulani anajitaga Kavajo. Yeye alikuwa kwa military. Kitu fani ni hii place nimetoka kuambiwa ni ya military. Sijui kama umenotice hii time tuko hapa kuna watu wawili wamepita wamevaa hiyo nini ya I don't know kama ni Marines.
Colorado Springs ni military tupu.
Yeah, nimetoka kucheck hiyo shit, yeah. Alafu naona flags. Hii keja next kuna flag na keja ingine saa ingine flag.
Nimeona, Yeah, wanafanyanga hivyo.
Na mostly si wasee wakiwa na flag hivyo inakuwaga ni red state. Hii ni red state ama ni swing?
You see, blue. Sisi ni blue.
Oh, mnakuwaga blue, eh? So hawa wako na flag tu juu ya nini kwa military, eh?
Wamekasirika tu.
Ukiona Confederate flag ndio shida.
Oh. Yeah,
But
Oh, ile
ile.
ziko hata huku ziko moja moja.
iko na cross.
Oh, Confederate, eh?
Yenye iko na cross na two stars, eh?
Yeah, cause inaitwa nini?
Mm.
Like Kenya jo, Kenya I think ukihang flag utaarestiwa, si ndio?
Unaweza.
Unaweza arestiwa. Like si unakuwa
Yeah.
Yeah.
mafala hivyo, eh.
Yeah.
Haufai, utaulizwa
Kwanza hata
Really?
chief, chief hata kama kuuliza umefungua ofisi ya chief.
Mm.
Like tunakuwa na ujinga, hawezi nini.
Mimi ndo area hizo flags.
Mm.
Yeah. Unaweza hangi design iko hapa je.
Oh. Mm.
But kama si hivyo huwezi, but unajua ukiwa States unaweza do hivi. I mean ukiwa States, alafu ukiwa States unaweza do tu hivi ukishapata papers. Otherwise, mimi nikiwa States na sina papers naeka Confederate. Jamaa cheza ni. I'm trying to stay here.
Ai, kwanza sasa mwafa hapo ndio utakuwa umekosea.
Si hapo si ma red state, si ma red state ndio.
Ukiweka hiyo Confederate, hiyo ndio utakuwa umekosea. Zii, buda. You're attracting attention.
Najua Confederate ilikuwa ile design ya what was it? It was si walikuwa na fight the Union, yes? So I know, but yes, I'm just saying like I'd lay low. I'd not put some Kenyan shit.
Hapo unakaa tu chini ya maji.
Hata siwezi kuwa
Mm.
neza unfollow kila mtu Kenya ndio history yangu isionekane. Unajua vile hata nikiwa hapa States nikifunguaga Twitter yangu inakuwa, oh, President Ruto said he spent 10 million. Anaitwa nani tena ule Gachagua complains for watu wa Mlima. Yani like kitu yangu it's still the same. But kitu funny ile niko na Ian, eh? Like one of the most interesting things we find out US, na niko sure pia Fred Munyoki jo ajui.
Yeah. Mhm.
Kila mtu hapa anajua hii story except wewe na Munyoki. Ni TikTok hapa iko na ads.
Hey.
Iko na.
Ah.
Yeah, jo, but unafungua TikTok uko like Verizon, uko like oh shit.
Siko naye. No, hata kwanza ukimaliza kuwatch video,
Like, yeah.
Inakuonyesha hadi, yeah.
ad inatokea.
Yeah. Kenya, like how many opportunities are not in the third world? Like it's so unfair. Saa zingine life waga unfair sana ndio kuzaliwa third world. Because hizo opportunities kidogo, like kuna ads up, kuna what. This means there is money to be made for people.
Yeah. Yep.
So TikTok iki close US, a lot of people are going to lose a lot of
Yeah.
Yeah.
money. It's not,
And I guess that Instagram inafaa kufanya the same thing.
yeah.
Yeah, kwa haifanyi.
Oh, Instagram hapa pia ina ads.
Hainanga.
Sio fala ukeep do yote. Nasikia kuna you make do aje na Instagram. Kwa nilisikia some story ati Instagram will make more money than YouTube. I had some shit like that. I was like, huh? Hakuna ads za Instagram zile nyuona?
Like pale kwa stories.
Because Mwaf
Ukienda kwa stories more, alafu the next one before you
Yeah.
Oh, ukienda the next one, yeah.
move to the next story, there's normally an advert.
Kuna ads.
Ads.
Kuna advert when ukiweka kwa stories, tuseme ukienda kwa stories ya mtu ukiclick, sasa saa zile ukiendelea kuenda kwa ile next ya the next story, let's say
Ukiskip stories hivi.
Kuna kuanga na yeah, kuna kuanga na some. Okay, I think I'd forgot.
yeah.
So Ofala apparently you make domob because unajua everyone is on Instagram and everyone loves short form videos. So ana make domob.
Unaona kama hii ni ad. Hii ni ad. Imetokea.
Ana make do. Yeah, oh, Instagram, si ndio?
Imetokea kwa yeah.
So Ofala ana make domob kushinda YouTube.
So unaona hii ni story, alafu ukienda next ndio ad.
Ana make domob kushinda YouTube. Unajua hivyo?
Yeah, story ndio hiyo.
Like nini?
Yeah.
So yeah. So that's that shit.
Ebu Mwaf, ebu uliza watu kwa live nani yako lonely?
Oh, nani uko lonely? Unakuwa ile story ya US,
Yeah.
Hebu tuanze na Kosen hapo.
US gets lonely. So
Sikia watu wako lonely bwana.
Mi naweza sema ni lonely kwa watu wengine because maybe walikuwa wamezoea familia. Alafu najua kama ulilelewa na familia yako the entire time na umejuana na watu wengi na ulikuwa kuna hiyo interaction na watu wengi, so ukikuja hapa hivi kuna hiyo minimal, like hakuna interaction. Kuna mtu anafanya jobs mbili, kuna mwingine anafanya. Sasa wewe unataka kuja kwangu na mimi maybe niko kazi, so there's no hiyo interaction. So maybe kuna hiyo, that's why watu wanafikiria like kuna hiyo loneliness.
Yeah, hakunaga story like
But kama uko na familia na uko na watoi, I don't think kama unaweza kuwa lonely.
Oh, okay.
Yeah, 'cause lazima utapeleka watoi nje wacheze. Like lazima utakuwa busy all the time. Yeah.
But hivi nikumbusha kuna kitu nani alisema ilikuwa interesting sana. Okeno aliniambia that people who have it hardest ni students.
Yeah, ni students because hawana makaratasi.
Yeah.
Na people take advantage.
No. Wako na makaratasi, si wako na F1?
Yeah, but okay, wacha malize nini yake alafu tukusikize.
Okay.
Wajua ni tuko area yako, sasa hatuwezi ongea mbaya. So, otherwise tungekuambia
Nyoka naweza tuma.
Kuna wenye wanataka, unajua wao wanakuanga limited kufanya kazi shule peke yake. So tuseme hiyo doi haitoshi, unaweza kuwa unalipwa like $8 an hour ama $10 an hour.
Yeah. Na unaweza work 20 hours a week on
Na maybe hakuna mtu anakulipia fee, ni wewe ndio unajitegemea sahi cause wazazi wamesha ku cut off because ushafika hapa, so unajua utapata kazi.
Yeah.
So una kutafuta a fake, sijui niseme hiyo ama kama
Sema tu. Lakini sema kwa Kiswahili.
lazima kuwe na hiyo kitu hiyo kufanya kazi ya
Kale ka namba.
Oh.
chini ya maji.
Kanamba.
So hiyo
Lazima isafishwe.
Oh, ile nani alisema alikuwa nayo fake.
achapishiwe.
Nakumbuka ile nani alitupigia story anaitwa?
Steph Capella. Steph Capella.
Yeah.
So lazima achapishiwe, si ndio? So hawezi fanya kazi kila pahali. Na sasa hiyo yenye amechapishiwa, that means ana risk. Na akishikwa, that means unajua anaweza
Yeah.
So kuna hiyo loneliness, yeah, naweza sema na alafu tena tuseme mtu akuandike chini ya maji. Unajua mtu atatake advantage because anakulipa in cash. Penye ule jamaa alisema, si ulisikia alisema watu wengine wanalipwa $20 alafu yeye anawa huyu mwenye ako military mwenye alimuinterview. Alisema kulikuwa na watu wanalipwa $20 an hour na alikuwa analipwa less because hakuwa na nini, hakuwa na mapepa, analipwa in cash.
Yeah.
So wanafunzi wanaenda through that.
Oh.
Yeah.
So inakuwa nini, alafu kuna ile ina happening ati umekuja hapa kama mwanafunzi alafu still familia ina expect wa support and you're still a student.
Wanakutegemea. Wa support. Yeah. So kuna hiyo pressure pia.
So Mr. Prime Minister wa Kajitombe, kwani what's your views? Hakuna loneliness. Wewe umekuwa hapa 30.
No, mi huona there's two groups of people, right?
Yeah.
Kuna wale wametoka Kenya kama wako wazee kidogo. Wamezoea wazee wao kukunywa huko kwa nini inaitwa nini, kukunywa kwa klabu ama nini, au wamezoeana. So wakikuja hapa hawapati wale watu wanaweza kunywa na wao. And then you have these young ones, au ni sherehe tu throughout. Hao wakifika hapa wanaona it's very hard to integrate. Bado like kuna msee alisema it very well. Unataka kuishi maisha yako ya Kenya but in America.
Yeah.
Which is it's not feasible. But mimi hapa mi hupatana na Wakenya every weekend. Saa zingine mi ndio ukataa kuenda hata kuwaona. But every weekend niko na Wakenya.
Kama leo nimeongea na Wakenya wasita tayari. Like every day huwa nabonganga na Mkenya. So I don't know hiyo loneliness ni.
Zizi, I think pia unajua Natal usisahau umekuwa huku for over 30 years. So your movement and your whatever, like this is already home.
No, but when I came, yeah, that one, the first year I was actually hata karibu nirudi home, by the way.
So since it's already home,
The first year venye nilikuja.
It was lonely.
Juu sasa I'm here, niko peke yangu, niko shule, I'm like, okay, there's no parent.
Unaona?
But after hiyo one year, unazoea, unaendelea.
Si unacheki sasa hiyo one year ulikuwa na nini ndio utapata.
Yeah, the first comers ndio wana experiencing hiyo loneliness. Because
Yeah, the first year, yeah.
hata bado hajapata dem kama maybe kuna hiyo
Usikudinya ni muhimu.
Yep.
Yeah, man. Vinyesa itafanya usahau jo umetoka kuona nyoka Oregon au umetoka kuona nyoka Colorado.
Unasahau shida.
Lakini pia ina depend penye una land. Kama unakuja mara yako ya kwanza na umeingia Atlanta, sio the same na kama umekuja hapa mara ya kwanza na umeenda mahali huku Oregon, sijui Bend, mahali hautaona mtu mweusi hata, unaona?
Oh.
So ina depend, unaona?
Yeah, that's true also, yeah.
So inategemea na state pia.
So yeah, so I think hiyo ni huge factor pia.
Yeah.
But depending on how long utastay, ukimake connections, usually African communities ziko mingi, Kenyans, everything
Yeah.
Yeah.
zinasaidia. But mi naweza sema hiyo depression, loneliness inatokeanga kwangu, inatokeanga side ya family. Zili ukita si siwezi simama niende kuona shosho hivi masaa, unaona?
Okay. Na pia mi
So vitu kaa hizo ndo saa zingine zinakuwa ngumu, na tena mambo ikikuwa ngumu huko watu wako sick nini, unaona? So yeah.
I think pia loneliness okay, hii maneno pia black tax, it can send you to depression.
Yeah. A very dark place.
Juu uko hapa, yeah, uko hapa and then you're not making enough money, but uko Kenya watu wanategemea utume pesa ya hosi, mtu ako mgonjwa.
Yeah.
Wewe ndio unategemea. I think hiyo ndio nimeona ina affect the younger generation hapa kiasi. Unapata mtu anakuambia mi shida zangu huwezi tatua. Sasa unamuuliza shida ni nini? Anakuambia mi nyumbani wanataka tu pesa, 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 pesa. Alafu pia hao kuja, okay, again I talk of the younger generation. Wanakuja hapa, hawa wasee wanataka kukula happy every day. Huwezi fanya hivyo.
Hawezi. Alafu sasa imagine kama umeland.
Huwezi kula happy every day kama Kenya. Unajua Kenya Monday, Tuesday uko club.
Haiwezi.
Sijui kama kuna club ufunguliwa every day.
Haiwezi.
Hakuna.
Hapa clubs inafungua 2 am eh?
Like 2 am umeenda nyumbani. Kenya uko huko paka, mi nimekaa club Kenya paka what 5 am, hata jua imetoka na niko club na shindoni aje.
Kwanza Coast ni different bana. Coast alafu hata clubs kama apart from Coast kuna hizi clubs ziko Galana, akina sijui Big Club, sijui whatever.
Yeah. Yeah.
Hizo excess millionaires. Oh shit, hizo ni mpaka asubuhi. Unaona tu tudem tunakaa tuko ndeve, tunatoka asubuhi tuko. Yeah, so kuna hizo levels za kufurahia Kenya but alafu I think
Na pia the other thing is inategemea pia mwenye amekuhost.
Yes.
Mtu anaweza kukuhost na make sure like utakaa maybe hata 6 months bila kupata documents zako.
Yeah. Yep. Yeah.
Anaweza receive lakini asifiche. So utakaa kwa nyumba bila kuenda kazi because anakuambia bado documents zako haijakuja, because anataka kukuweka kwa nyumba umchungie watoto.
Oh.
Yeah, so people do that.
Oh, okay.
Yeah.
Because I think imenikumbusha.
Yeah.
Hata pia nini? When was it? I was in Philly not too long ago. Nikapata watu huku wananiambia wanafanya kazi ya manoki. Mi hata sikujua manoki ni nini. Kumbe manoki ni kwenda kuchunga hawa these guys that are mentally unstable, right?
Yeah.
But sasa ukikuja America upatane na mwenye anakuhost, hiyo ndio kazi anafanya. Hata wewe utaanza hiyo kazi and you never move up unless kama wewe mwenyewe uko strong.
Yeah.
Unajua enye imekuleta huku hivi. Umekaa tu hiyo, uko tu hapo. Hauendi juu, uko tu, uko stagnant.
Yeah.
Sasa umekaa
Sasa
So hapa naona kuna karibia 5 p.m. Bado nataka kuona this land of Kajitombe, nioneone vitu mbili tatu. So tumefika kwa kipindi cha kulala salama. So any last words? Tukianza na nani? Otieno Joma. Yes.
Niko poa. Mi naweza sema loneliness hapa hivi, kama una feel loneliness si kwa ubaya, lakini hapa hivi lazima uadapt, lazima ujue uko hapa hivi na hapa hivi hakuna kutembelea, hakuna ile kutembeleana kule social life. Lazima uelewe tu. I think Akili ya mtu ni akili ya mwanadamu ni strong computer. Inafaa uelewe mahali penye uko na mahali penye. Kama unataka kuona watu warudi mtaani ba. Hapa hivi tumekuja kusaka.
Tafuta pesa.
Yeah, kama unajua, like for me personally chenye huwa nafanya nikiingia job, nimeingia job kama saizi nikini mi huchukua off yangu once a year. Naenda mtaani na interact na watu, nikirudi hapa najua nimerudi job. Na maisha inasonga. So kila mtu lazima utafute your way of dealing with it. Kama wewe unapenda gaming, kama unapenda kwenda out, lazima ujue your way of ni like kutoa hiyo loneliness, otherwise itakuwa ngumu.
Na usitegemee watu wakutoe loneliness. Wewe,
Yeah.
Hakuna mtu ama pesa ikusaidie na loneliness.
yeah, wewe ni wewe, jisaidie bwana.
Na kama wewe ni jamaa kupiga sherehe, kuna watu wamezoea ati nyumbani aende kwa club sijui nini. Zoea kupiga sherehe zako nyumbani peke yako. Ndio utaiboeka.
Yeah.
Piga sherehe peke yako, furahia, weka muziki, nini, video, maisha songe.
No?
Ita beshte moja ama roommate wako mpige sherehe.
Yeah, you'll never be depressed.
Okay. Hiyo ina make sense. Alafu kwanza Mvua sikukuuliza. Ushasikiza huyo artist anaitwa Mvua kutoka Kenya?
Zi.
Zi, huyo ni nani huyo?
Eh, ni msanii He's a very
I know.
Itabidi
mysterious artist, eh? He's very mysterious. I don't know why he's mysterious. He can sing. Ni msanii anaweza imba kabisa. Unajua Kenya si waste hiyo jina kuimba, but ni msanii yuko na EP yake inaitwa Panda Basi, Panda Basi EP. So kuna hiyo ngoma inaitwa Panda Basi, it's a classic song. So kuna the Panda Basi EP, alafu kuna ngoma yake pia inaitwa Malindi. Like shit, he's a very dope, dope artist.
Yeah.
Senda umcheck out jo, anaitwa Mvua, anaitwa kama wewe. So the only difference ni yake ni mvua, it's the actual rain. Do you remember what saved me from the snake bite? Yes, it's the actual rain. Yeah. So Natal aliamua kunirushia nyoka. Natal jo, hey, unakurua nyoka ukiwa kijani uko tu, wacha nyoka iende kunywa.
We kwanza nakungojea, unakuja hapa lini? Unakuja lini?
Ah, zi. Wewe sitakwambia, nita show up tu ndio. Huyu sana Natal
Natal,
Ah, ah, ah.
atapeleka nyoka nyumba.
weka kwa jaa.
We bibi yangu ni bibi yangu Muamerika bwana, you just don't show up.
Weka kwa jaa.
Unaniambia?
Ah, zi, nitakwambia.
Natal, weka kwa jaa.
Hata nitafuga actually, kuna kamoja kamepita hapa.
Ah ah. Wow.
Mwafu, nimekutumia picha.
Ah, wewe acha wewe.
Kuna moja imepita hapa. Nimekutumia picha, angalia simu yako baadaye.
Zi, hii sana nafaa tu kuishia Kenya. Tena Natal tutaonana baadaye.
But ambia nani, ambia mwenye anakuhost hapo akupeleke Olympic Center.
Ah, sitaki kwenda kuona nyoka. Kuna nyoka nini pale?
Zi, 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 zi. It's the Olympic Center where they train in Colorado Springs.
Yeah.
Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah, alafu kama I mean it might be akupeleke Royal Gorge.
Yeah. What?
That might be a long trip, but yeah.
Okay, huko Colorado si the place ya dinosaurs. Dinosaurs ili the Grand Canyon haikuwagi huko. Inakuwaga
Zi, Arizona.
Arizona.
Oh, iko Arizona. That's such an interesting coincidence that the animals that had to disappear for humans to exist disappeared in America. Like, how interesting is that? But sasa unafikiria hiyo America originally haikuwa hawa walami, ilikuwa ya Native American.
Native Americans.
That's interesting. Najua dinosaurs zingekuwa tunge exist, zingetukula sisi wote.
Yeah, ingetu.
Kuja hapa hapo kwa mpaka zile zinaweza fly jo. Kina kugrab jo uko like yeah.
Mwafaka nini? Wacha nijitoe.
Alafu ukikuja nitakupeleka Red Rocks, nitakupeleka hapa Red Rocks.
Yeah, Red Rock nini happen?
See, that's the biggest outdoor whatever.
Oh, stadium.
Inaitwa nini? No, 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 it's not a stadium. It's a amphitheater.
Oh, yeah.
Oh, okay.
Ni theater. Theater, yes.
Sawa sawa jo. Mimi niko tayari, niko tayari. Yeah, so ni time yangu ya kuishia Kajitombe.
Kuja kuja.
Asanteni sana kwa kutukeep company. Nimecheka hapa kuna ule msee mmoja mupendaga sana kubonga juu yake, nimeona tayari ashakuja hii area, nimebambika sana kumcheki. The Kenyan American Home. So na plan kufanya interview na yeye, so mtaiona hapo baadaye. Nataka pia niende maraundi kadhaa na Mr. Kosen hapa. Cheki amekuja na gari na iko na number plate ya Kenya. Hii kitu imekuwa ikinijazz sana jo. Number plate za US si predictable. Unacheki vile number plate zetu zinakuwa predictable.
Huwezi predict. Kwa unafikiria hata nilikuwa najua number plate yangu?
Chika sijui kama sio naweza ona number plate yako. But this is interesting. Like unaweza iona?
Nisongeshe mbele.
Mnaicheki?
Si ni personalized plates.
Nisongeshe.
Namwambia asiingie ndani.
Azizi, the fact that kuna like number plate ya huu boy mwingine anaitwa nani? Number plate ya usika, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sivunje, utakanyaga hizi vitu.
No, siingishi ndani.
Nyoka, I hope haikuingia kwa box. Sawa, kuja pole pole.
Ingiza mkono.
Oh, umeisongesha. Umechekia number plate?
Ah, iko kwa shadow but
KPS 023.
Umecheki KP KPS.
Tuone.
So number plate ya nani anaitwa nani hicho? Onsando ni KCY. I find it to be super interesting. Ingekuwa hapa nipate ka K something naweza kuwa like nimetoka ile nchi ya Kenya.
Oh. Kosena shafika KP something, eh?
Yeah, hapo ashafika KPS na nini. So wacha turudi tena hii area yetu alafu tuambie tunaishia Kajitombe. So asanteni sana kwa kutujoin na kwa wale wamejua kuwa cost of living America ni high. Na kuona kweli.
Kwa sawa.
Natal, hizo customized plates ni very cheap huku. Ukisikia bei za Kenya unashtuka.
Yeah, Kenya inakuwaga a million
Milioni.
Gari ingine.
shillings.
Yeah, ni gari ingine.
It hata make sense.
Inakuwaga a million shillings, wanaita vanity plates. So
Nilikuwa naishi Virginia, nilikuwa nalipa I think $10 the whole year.
yeah,
$10 extra for hiyo plate.
kuna
Nilikuwa naishi Virginia, nilikuwa nalipa I think $10 the whole year.
mtu amebring echo. Ni nani huyo?
Thank
$10 extra for hiyo plate.
Ama ni Gathima mwenyewe?
Yangu ni yangu ni yangu mwa.
Oh, okay. Mr. Prime Minister wa Kajitombe umeamua tukae
Amezeeka wewe Natal, umezeeka wewe.
So vile nilikuwa nasema ni time yetu ya kuishia. Asanteni sana. Wacha nitaona kama Sunday nitaweza kuchapa live eh. Tutacheck weather itakuwa hapa. Kesho nimeambiwa kuna Madaraka something something. So kesho nitakuwa hiyo area ya Madaraka something something. Alafu Sunday nitacheki kama nitachapa ka live fulani hivi. But asanteni. US imekuwa dope sana.
you.
And I have to say a big thank you. Vile nilikuwa nasema Onsando, Okeno, Moguche. Mpaka saizi ningekuwa na mtoi wangu ningemuita majina za Kisii. Kuna kamtoi kanapita kanaitwa Okeno Onsando Moguche. Kanaitwa yes. Like imekuwa like, but imekuwa true sana. Imekuwa alafu wewe vile uliniambia unakamia area, asante. Imekuwa poa, imekuwa poa. Like I've enjoyed hii stay. So a big shout out to all Kenyans hapa, kina Brian Joma Maina kwa kutake your day off kukuja kunitafuta kanipeleka round. Tulipata ka AT&T Stadium inafungwa jo.
Oh wow.
That was not a good feeling jo. Tulipata ka inatingwa. So yeah, so kama kawaida vile musemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Wacha nienda nipigane na nyoka, nikimalizia nikisema iko nini.
Iko nene.
Iko ni.